BMG, pamoja daima.
Naitwa Madam Zena Gloria Magori Opio. Mimi ni makamu mkuu wa shule, lakini pia mimi ni mwalimu wa somo la kemia hapa shuleni. Siku ya mwanamke Thaqaafa, ambayo mtoto wa kike Thaqaafa, ambayo tumeiandaa leo tarehe 14 mwezi wa 3, lengo kubwa haswa haswa ni kuwaleta watoto wa kike pamoja na wanawake wengine wenye nafasi mbalimbali katika chama na serikali kwa ajili ya kukaa pamoja na kujadiliana pamoja na kuwaelekeza watoto wa kike pamoja masuala mbalimbali katika nyanja mbalimbali ikiwemo kisiasa, kielimu, kiuchumi, afya, mazingira pamoja na nyanja nyingine muhimu, hasa tukizingatia kuwawezesha watoto wa kike kuzitambua haki zao stahiki na baadaye waweze kuwa wanawake jasiri wanaoweza kujitegemea bila kuwa tegemezi na wakachangia katika swala zima la maendeleo katika nyanja ya kifamilia na hata taifa kiujumla.
Kwa majina naitwa Ellen Makungu Bogohe, ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mwanza. Niko hapa kwa kumwakilisha naibu waziri Mama Angeline Mabula, na nashukuru sana walimu wa hapa Thaqaafa, wanawaandaa wasichana vizuri sana kujitambua, kuishi namna gani, jinsi ya kujua masomo yao ni nini, elimu ni nini. Ndio maana hata watoto wenyewe wanajitambua nini maana ya elimu.
Mara ya kwanza tuliadhimisha siku kama hii mwaka 2002, lakini hapa katikati tulishindwa kwa sababu ya mambo mbalimbali. Lakini hii siku ambayo tunaiadhimisha leo, pamoja na kuwa hatukuiadhimisha tarehe 8 mwezi wa 3, kwa sababu baadhi yetu pia tulipaswa kwenda kushiriki na makundi tofauti tofauti katika kuiadhimisha siku ya mwanamke duniani kimataifa. Kwa hiyo tukaonelea si vibaya kama sisi tutaandaa hii siku leo tarehe 14, lakini hii siku ina lengo sawa, madhumuni sawa na ina mahusiano na ile siku ya kimataifa ya mwanamke duniani ambayo iliadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3.
Ujumbe nao wapa hawa watoto waweze kujitambua na wazingatie sana kusema hapana. Wajiandae na maisha yao, wasikimbilie maisha ambayo hayako kwenye elimu. Waishike sana elimu, maana ya elimu ni kila kitu. Maana elimu, wakishajua elimu watajua namna gani ya kuishi, watajitegemea. Hata wakiwa kina mama wa nyumbani wanaweza kutunza familia zao na wanaweza kujitosheleza kwenye mahitaji yao. Wajue namna gani mtoto wa kike ana wajibu wa kutunza familia, kutunza jamii, hata taifa zima. Maana ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha taifa zima.
Siku ya leo imetusaidia wasichana kujitambua, imetusaidia sisi kutu emphasize vitu gani tufanye ili kujijenga, tuje kuwa mama wazuri baadaye na tuje kuwa kiongozi bora katika familia na hata katika ngazi ya serikali pia.
Tumefurahi sana kutokana na ile tukio la siku ya kuadhimisha wanawake. Ni tukio kubwa sana na tumefurahi sana kwa sababu limefanyika katika shule yetu. Yaani ni kitu cha kipekee sana. Tunachoomba, tunaomba liendelee ili lizidi kuhamasisha wasichana wengine kwa sababu limetujenga kwa kweli. Hawa wageni rasmi wametupa elimu jinsi mwanamke anatakiwa kujikinga, tusikimbilie ndoa, vitu kama hivyo, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo naomba serikali yetu ijumuike nasi katika swala kama hili kwa sababu ni swala kubwa sana. Wa mabinti wa vijijini wanahangaika. Kwa hiyo kama serikali yetu ikituunga mkono katika jambo kama hili, naona yani tutazidi kuwasaidia wasichana wenzetu.
Kwa kweli wasichana tunapambana na vishawishi vingi sana, hasa hasa wale kwa wasichana wa dei wanasumbuliwa na mabodaboda, makonda.
Lakini nawashauri wasichana wenzangu wasimamie katika msimamo wao, wasishawishike navyo vishawishi, ili waje kupambana, waje kupata vitu vizuri baadaye. Wachumie juani, waje wakulia kivulini.
Nimejifunza vitu vingi sana kwamba mtoto wa kike ni kitu ambacho au ni chombo katika jamii ambacho kinatakiwa kuthaminiwa, athaminiwe ili aweze kuwa taifa la baadaye, la leo, kesho na baadaye, kwa sababu ukimkomboa mwanamke mmoja unakuwa umekomboa taifa zima. Taifa zima hawezi kuangamia, wanaweza kuwa mfano kujifunza.
Hiki nilichokiona leo kimenifurahisha sana. Ni kitu chenye kujenga kwa wanawake wote na watoto wa kike. Utamaduni huu uendelee siku hadi siku. Hiki kitu walichokianzisha hapa Thaqaafa kiwe kitu cha kudumu. Watoto wetu wanapambana na vikwazo vingi njiani wanapotoka nyumbani kuja shuleni. Kwa kweli wanakumbana na vitu vingi. Ni kama mti wenye matunda uko katikati ya miba. Mtoto hakika akijitikisa huko anakutana na miba, miba itamchoma mgongoni, pembeni, kichwani, sehemu zote. Kwa hiyo watoto wa kike nawaomba wawe wajasiri, wajiamini, kwa sababu tunaamini mwanamke ni jeshi kubwa, na kweli ni jeshi kubwa. Ukimwelimisha mwanamke mmoja, mtoto wa kike mmoja, umeelimisha taifa zima.
Nawaomba sana watoto wa kike waepukane na vishawishi vya chipsi, vishawishi vya kubebwa kwenye bodaboda, vishawishi vya kupewa simu, waepukane navyo, watimize malengo yao. Wako hapa kwa ajili ya kusoma tu. Hayo mambo mengine yote yanakuja tu, watayakuta tu na watayaacha kama wengine walivyoyakuta na wakayaacha.
Kwa kweli wanafunzi ambao wamekosa siku kama ya leo, mimi nasema wamekosa mambo mengi, kwa sababu ya muhimu yanayoweza kuwajenga katika maisha yao ya sasa na baadaye. Maana siku hii hatuiadhimishi kama siku ya kustarehe tu pengine na kuimba na kucheza, bali pia ni siku ya kudumisha ushirikiano, mshikamano, upendo na kujifunza mambo mengi katika nyanja mbalimbali, kama nilivyosema, ushiriki wa mwanamke katika siasa, umuhimu wa mwanamke kupata elimu, haki zake, umuhimu wa mwanamke katika kushiriki kazi mbalimbali za kiuchumi na kulijenga taifa kwa ujumla.